Hawakuwa watu wa kawaida, hawakuwa watu wa kuchezewa hivi hivi. Mimi nilikuwa nadhani ni wazee 24 tu wako tu mahali pale tu, kumbe walikuwa watu hatari. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mchungaji Newton, Mungu akubariki sana kwa hilo kujibu hilo swali, na pia likatujenga zaidi. Barikiwa sana. Ninaomba tukaweze kusimama ili tukaweze kuinua mikono yetu juu na kuombea mchungaji wetu Pastor Newton, ili Mungu akaweze kuendelea na kumpea nguvu zaidi ya kufanya hii kazi yake, kwa maana si kazi rahisi, ni kazi inahitaji mafuta zaidi, ni kazi inahitaji nguvu za Mungu zaidi kuileta kwetu na kuifafanua jinsi amefafanua vile wazee 24 walivyokuwa huku duniani. Si jambo la kawaida. Kila mtu akainua mikono yake juu na akatamke jambo. Baba, ninakushukuru, nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Jehova. Asante kwa mchungaji wako Newton Baba, ninamkabidhi mikononi mwako Jehova Nisi. Endelea Bwana kumpa nguvu zaidi, endelea kuongeza mafuta mabichi katika kichwa chake Elishadai, kwa ajili ya kulisha kondoo yako, kwa ajili ya kutufundisha Bwana wa mabwana. Tazama kazi ni mingi kwake, tazama kazi ni mingi kwake Jehova. Watoto ni wengi wa kufundishwa Bwana Yesu. Ninakuomba Jehova Shamlele, ukampe nguvu zaidi, ukampe hekima na busara, ukakuwa mwalimu wake siku zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana kazi iliyoko mbele yake Jehova si kazi rahisi Bwana, si kazi rahisi Jehova, ni kazi inahitaji nguvu zako, ni kazi inahitaji neema na kibali. Baba muonekanie Jehova, Baba mzidishie mafuta, mzidishie neema zaidi kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kwa maana tunangoja kutoka kwake, tunangoja katujenge, tunangoja kaweke misingi. Wewe Bwana muongoze, wewe Bwana mutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata kuamini, kila mmoja aseme amen. Asante. Naomba tukaweze.